Hawa ndo big fans wetu nane ambao walikuja kujishindia na kushiriki challenge zetu za Wetnwild. So walikuwepo ni boys and girls, na kabla hawakuanza tulitaka kusikia neno kwa kila mmoja.
Host, and this is BigFans having fans. How are you feeling, darling?
I'm nervous and excited.
Feels so good and like
a little bit happy.
My expectation is to be the first winner. To win.
Just vibes. Hamna haja ya kushinda, just have fun.
Game haijaanza, kumeanza kuchangamka.
Kuenjoy na kutokea nafasi ya kwanza.
Nafasi ya kwanza.
Three of them wataondoka na zawadi nzuri.
Yep, kama mlivyosikia zawadi nono. Na game ya kwanza ilikuwa ni Kombolela na wazingaji walikuwa ni Munir na Don. Sharti ni simple, usikamatwe na ufike katika hii sehemu hapo ukiwa salama salmini. The game started and people were going for their six. Let's say they were going for their height. So Muniri alikuwa kwenye sekta yake na Don alikuwa kwenye sekta yake, ila kwa kuanzia walianza kuwafata kwa pamoja cause walijua walipoenda. Muniri anaambia njoo, najua walipo, anajua chobingo zote. Doni naye alikuwa kwenye nyakati zake za kuvizia, ila binvu Munir akamuona contestants wa kwanza, at the same time akapita na wa pili, huyo akapita na watatu huyo. Muniri bila kuchelewesha akamdaka wa kwanza kushikwa ambaye alikuwa ndani ya maji.
Umekamatwa ngapi?
Two. Then him
Unajisikiaje kukamatwa kabla Wewe ndio wa kwanza?
Wa kwanza, wa kwanza. Yes.
Dada mzuri hivyo unakamatwa wa kwanza? Wewe umekamata, wewe nimekukamata wewe kabisa. Ulikuwa ngapi? Watatu. Watatu. Wewe umekamatwa na nani?
Abduli.
Abduli ni nani?
Achana naye.
Yo, I can see Munir, I can see Munir.
Contestant wetu mwingine alikuwa anakimbizwa na alikuwa anakimbizwa na Muniri. Muniri alikuwa kwenye mawindo mazuri sana cause kila mtu anapopita yeye yupo naye. Huyu hapo Muniri ni mwendo wa kumkimbiza. Jamaa asingekuwa na speed huyu angekuwa kashakamatwa sasa hivi. Ila jamaa kilichomsaidia ni speed cause alikuwa ni anakimbia hatari.
Muniri, mimi nilikuwa nakutegemea sana wewe. The Flash umekama. Bro, how's it? Nimekuona mwanangu una chop, sio poa. Mshindi wa pili huyu naye ana 3 points kama mwenzake hapa. Pink Leopard ana 3 points and what's your name? Moi. Moi ana 3.
Mohamed.
I have 0
Okay, Don.
Okay, don't worry, you got.
Bado.
So Moid naye alipata pointi zake na alibaki mtu mmoja tukamilishe challenge ya kwanza ya Kombolela.
Oh, kuna action pale.
Watu wewe, Bigi alikuwa kwenye anga zake na alikuwa anakimbizwa na Don. Don alikuwa nyuma yake na finally akaweza kumkamata na kumweka eliminate. So akajiunga na wenzake na challenge ya kwanza ikaishia hapo. Ila kabla haijaishia hapo, kuna mtu mmoja alijificha ambaye alishtukiza watu wote, hamna aliyeamini. This guy, yo, alikuwa part of the game na hakujulikana amejifichia wapi. So he became the man of the match kwenye challenge ya kwanza. So tukaenda kwenye next challenge ambayo inaitwa Tags of War. Hii bwana ni ya kuvutana kamba. We have two teams, Team A and Team B. Hawa watatakiwa kushindana ili apatikane mtu mmoja, na each team wanapata point 5 wakishinda katika ile mivutano ya kamba. So unadhani nani atashinda? Let's get to it. Ila kwa mtu atakayeshindwa point watakosa timu nzima. As I said, tumekodisha the whole place na hii ndo ilikuwa sehemu nzuri.
3, 2, 1, go! Jamani. Wait. Jamani, Team Madrid, what's going on? Okay, Team Madrid is making a comeback. A comeback. Ay, Team Falcon, jamani.
Guys, this is so fun. Baada hapa ni watu wanagombania kombe lao. Wanarudi, wanapiga comeback ya maana. They are kicking their Yo, they are opponents.
Team Falcon, Team Falcon vipi? And the winner is
Kwenye challenge 2 pia akapatikana mshindi wetu. It was Team A, wakajipatia points 5, wale wengine wakiwa na 0. That means each of them ana points 5. Kisha tukaenda zetu muda wa nyam nyam. It was lunch time. Yo, Munir alikuwa na serve watu hapo. Nilijua tu kwamba lazima tule ili tumalize the other energy.
Kama mnavyoona jamani, nipo na contest vinyang'anyirwa, nipo na vinyang'anyirwa vyangu.
Watu washapigwa baridi hapa, ma big fan.
Na baada ya kupata lunch watu wakapata nguvu, so tukaya move on kwenye next challenge and it was manifested challenge. Isikie.
Tupo kwenye last big fun. Hii inaitwa last big fun, hivyo hivyo last big fun challenge. Na challenge yetu itakuwa ina pointi 10. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa una pointi 4 ukaja kujipatia 10, tayari una pointi 14. Kwa hiyo unajipatia zawadi yako nono. Na challenge ya mwisho ipo hivi, nisikilizeni kwa makini. Kuna vichupa kama hivi, mnatakiwa mvipate vichupa vitatu. Kila mmoja apate chupa moja kama ya hivi. Tumeelewana? Hiyo chupa ndani itakuwa ina karatasi ambapo ndani ukifungua utakuta imeandikwa point 10. So yoyote atakayepata chupa kama hii, yeye ana point 10. Chupa zipo tatu. That means katika atakayepata hapo itakuwa imempa nafasi ya yeye kuenda kuwa kwenye top 3.
Hii challenge inaitwa treasure hunt. Ni lazima upate hiyo chupa for the points.
Tunawapa dakika 5 ya kutafuta hii chupa. Zipo tatu. Make sure unapata moja yao. And your time begins now.
Challenge ilianza na watu wakaenda kukimbilia kutafuta chupa. Ila ngojeni niwaambie siri moja ambayo hamuijui.
Wait, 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 wait. The funniest thing is one of the bottles ni hii hapa. Hawajui.
Buhahaha. Let's see.
Yo, bro has just used sekunde 19. Yo!
Okay. Mi mwenyewe nilishangaa within 19 seconds.
Vipi, unajisikiaje?
Safi sana.
Ulijua ilipowekwa nini? Haiwezekani, haiwezekani.
Akili tu akili.
Akili.
Yeah.
Emfungua. Imeandikwaje 10?
Hand.
Chukua city.
Upande wa pili contestants wetu wakawa wanaendelea kutafuta the jar. Ha, it was fun cause hujui ilipofichwa and you have to find it for your 10 points ili uweze kuingia kwenye nafasi ya top 3. Kama mnavyoona jamani, watu walikuwa wana struggle finding it. Watu walikuwa wamepanda juu ya milima, but suddenly
Ya pili imepatikana. Ah, okay, washindi wetu wawili hapa washapata 10 10. Fungua ndani ya boksi lako tuone, ndani ya kopo tuone kuna nini.
hakuna kitu kizuri kama ujipatie point nyingi kwenye Big Fun.
Bado moja.
Buhahaha, moja ambayo nimeishikilia hapo.
Bado moja. Time is running out. 10 points.
Our contestants, how is it going over here, jamani? How is it going?
Ah, poa tu.
Poa tu.
Naona unanidistract kidogo.
Yeah, lazima nikudistract, maana it's not meant to be easy.
Najua ni hapa, yani ni hapa.
How sure you can feel it? Ah, okay.
Adelina naye tulimpa kitengo cha kuwachanganya ili wasipate the bottle. Watu walikuwa busy finding it.
Ah, yeah. My guy, my guy, how's it going?
Nigga is busy.
It's too easy. I said, how's it going? He said, terrible, and ran away. Ah, Miss Girl, come on, Divine. Divine, why are you running?
Wamesema huko 20.
3 minutes, 3 minutes.
You guys, you guys, you guys.
Bado dakika 2.
Hey, but 2 minutes to go.
Muda haukuwa rafiki, people walikuwa wanahangaika kutafuta. Yeah. Mimi nilikuwa na time yangu tu hapo na wahesabia. Kama mnavyoona zilibaki sekunde
You guys, eh? Ningeenda kule ila kuna maji mengi.
Iko lini, iko lini?
Ah, msanii wenu huyo.
na ilibaki dakika moja bila wao kujua kwamba hicho nilichokishika hapo ndio the third jar, na muda ulikuwa una run up.
Okay, imebakia dakika moja.
Jamani, wameingia hadi kwenye maji. Hadi kwenye maji. It's crazy, you guys.
Dakika moja.
So as we say, big fun having fun, this is what we mean, kwamba lazima uchanganue akili, ujue unafanya nini. That's the main theme ya big fun.
Inakuwaje aliyeficha amesahau where he hid the bottle? How is it going to be?
Nataka ndo Yo, that
Kama aliyeficha amesahau mahali where ameficha. How is it going to be?
Ah, hakuna hawezi kusahau enzi. It's so fun, man.
Are you sure?
Yeah, I'm 100% sure.
Ah, sio mbaya.
Sasa hawa ndugu watu hapa walikaa wakafikiria, wakaona kwani ile aliyoishika si wenyewe, inaweza ikawa ndo ile. Wakakaa wanajiuliza uliza, au tuambie.
Cause the third jar nahisi ni ile, ya ni ile. Lakini wakawa na uoga cause hawaruhusiwi kutoa majibu hata kama wanafahamu. Kwa wao wakawa wanaangalia what's going next.
Oh my gosh, you guys. Time up, time up. Let's see who was able to get the jars. BigFans having fun. How's it going, eh?
Good.
So you found a jar.
Yeah, I found it.
Ukapata hiyo moja, you decided, "Ee, I'm not gonna look for another one."
I didn't take even 30 seconds.
Time's up.
Kwa nini?
Huh?
Kwa nini?
It was very fast. I
Oh my, hongera. You're welcome. Ah, sweetheart, come here.
Wote washiriki wote mkae hapa.
You guys, eh? When I tell you big fan, big fan, yani MVP of the day. You've won every game. How does that feel?
Feels so good.
La lazima jamani. So ukapata hiyo moja ukaona hapa napumzika, sitaki kutafuta nyingine.
Uh-uh, no, no, no.
Hapo ushachoka.
I'm here for competing.
Bado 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 nani?
Uh-huh.
I won.
Ah, you guys, I love the spirit. Good job.
Adil.
Thank you.
You're welcome.
Wajisikiaje? Ndugu wapo hapa kukusupport. Cameraman, ndugu zake wapo. Zake wapo. Ndugu zake mnaweza mkasogea karibu. Njooni mumsikie pointi za ndugu yenu. Naomba usimame hapa. Hapa, hapa, hapa. Okay guys. This is the third jar. It has the paper. Sijawaambia muichukue wape wape.
Yo, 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 yo.
I just say mnatakiwa mtafute zingine kama hii. While nilikuwa nimeishika. Nikaambia jar kama hii mnayoiona hapa ina kitu ndani. Yaani nikawapa you feel what? You feel?
Never mind.
I literally
Nikaambia ina kitu ndani. Yaani nikawa nawapa hint kwamba ina kitu ndani, ipo hivi na hivi. Mnatakiwa muipate, zipo tatu. Mimi ni mtu wa kutoa kama mtu anasemaje vile vi challenge vya kusupport, yani vi challenge fulani vya extra.
Wala hata ni vi challenge vya kuongeza blood pressure hivi.
Yeah. Eh? Point. Yeah, hizo ni bonus. Sasa bonus zangu zipo hivi. Kwanza hapa tuna mtu ambaye ameshapata 10. Huyu ana point ngapi mpaka sasa hivi? 18.
Ah.
20. Sasa nyie hapa sitaki kupiga mahesabu mna ngapi. Hivyo basi nawapa bonus. Atakaye, yani nawapa last chance. Hiyo mnaionaje? Ngoja kwa watoto hawajasikia, ngoja nirudie. So the challenge itakuwa hivi. Kati yenu mtapiga kura wenyewe nani aende kuificha. Mkishamchagua huyu ndo akaificha, anaenda kuficha. Atakayeipata anapata pointi zake 10, yule aliyeficha hana chochote. Mkikosa wote, yule mwamba aliyeificha pointi zake zipo pale pale. Sijui mmenipata hapo? Aya, naomba nawapa sekunde 25 chap chap ya hazitoshi sekunde. Haya, nawapa dakika moja ya kuchague.
Aya.
Amchague nani na nani na nani.
Aya basi. Aya. Huddle up, huddle up, huddle up. Aya, njoni, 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 njoni.
So wakapewa one last chance na wakagewa nafasi ya kumchagua nani aende kuficha the jar.
Ah, why are you in the nani in
No.
Tufanye with fate.
Tumchague nani?
Tuchukue coins 2 by 2.
Tumchague What?
Kila mtu ana flip a coin.
Okay, then amna.
Afu rock paper scissors.
No, that I'm not doing that. Okay, rock paper scissors.
Rock paper scissors. Eh.
Muda ulikuwa unaenda na wao wakakaa kijikikao kujua nani aende kuificha the jar.
I thought it's mkifanya hivi and then the only person ikiwa mmoja ndo amefanya yani by themselves ndio na nani.
Unajua kitendo cha hawa watu mpaka kufika katika hii big fan leo ni kitendo cha mbali sana. Sasa bosi wetu ambaye anatoa matokeo pale, madam, yeye kwa upande wake kaomba mpate bonuses. Hiyo kwenu imekaaje?
Poa, itakuwa vizuri.
Imekaaje?
Itakuwa vizuri.
Imekaaje?
Very, very, very.
Okay, bonus ya you what?
I love you.
Okay, bonus ya kwanza ni ya hii chupa. Ah, mmemchagua nani aifiche?
Hatimaye walimpata nani aende kuificha. The guy anaonekana mpole ila anaonekana ni mastermind. Yaani huyu katika vitu vya kuficha I'm pretty sure ataenda kuweka sehemu ambayo haijulikani. Let's just see. Safari ya maficho ikaanza. This guy anaonekana jamaa fulani hivyo Mission Impossible, yani akikufichia kitu ukipati. Maana ameanza kukata na maua kwa ajili ya kuficha. Na Buderi alivyokuwa mbaya, yupo anamsaidia ifichwe isipatikane. Hii chobingo sikujua ipo wapi, ila my camera guy aliwafuata hadi akajua ilipo, na wakapitia njia nyingine ili watu wasijue kama wametokea sehemu fulani na chupa kwamba haipo kule. So walirudi na games ilianza.
Tunatafuta mshindi wa tatu. Tunawapa dakika 5, same 5. Chap, twendeni, kitu kipo huko. Dakika 5.
Okay, dakika 5 za mwisho mwisho kupata chupa. Kila mmoja alienda sehemu yake na wote tulitegemea mmoja lazima aje na chupa. Ila sikutegemea kama huyu mtu aliyepita hapo ndo aliyerudi na chupa. Yo, it was so fast as if alijua alipowekwa.
You know, I had no points, but you know, he told me I would fail.
Yo, yuko excited, yuko excited. So tumeshampata mshindi wetu wa tatu katika bonus, tunamweka pembeni na mna bonus ya mwisho, mna bonus ya mwisho. Twendeni kwenye bonus ya mwisho. Adeline, tumempata mshindi wetu wa tatu.
Big fan ingeishia hapa, ila as long tulikuwa tuna bonus ya mwisho ikabidi tuende ili tupate top 3 wengine wa mwisho.
Okay guys, now tumefika kwenye nafasi ya bonus. Nisaidie kushika hiki, maana hata kwenye bonus haupo. Ah, ndio upo. Tupo kwenye nafasi ya bonus na bonus iliyobaki ya mwisho.
Ilikuwa ni kupanda kwenye hizo slide hapo, na wale watu wanne apatikane mtu mmoja wa kuslide from kule juu mpaka kufika chini, na kisha akishafika chini kutakuwepo na chupa imewekwa pale. Anachotakiwa kufanya ni kuifikia hiyo chupa kwa haraka. So bila kuchelewesha muda, tukasema tuanze tumjue nani mshindi wetu. Watu walivyoingia tu kwenye maji, kuna wale ambao walitamani kuogelea, kuna wengine walitamani kukimbia na kuna wengine walitaka kupaa kabisa. Ila Bigi ndo mtu ambaye alichukua chupa ya tatu na akajipatia point 10. Na baada ya hapo watu wetu, contestants wetu wakabadilisha na nguo, waiting for their results, na tujue nani amejishindia zawadi kem kem, kinyang'anyiro gani kajishindia zawadi yake. So walikuwa wanasubiri hapo, na akaja Madam Consolata kwa ajili ya kutaja point.
So my name is Conso and I am the judge for Big Fan Having Fun. Sasa we are at the end of the challenge and we have the winners ambao tunachukua washiriki watatu watatajiwa hapa leo na watapewa zawadi zao leo leo. Nianze na kumtaja mshiriki wetu, mshindi wetu wa tatu actually. Mshindi wetu wa tatu ni Adil.
Oh, come on. Let's move on to the second.
All right, so the second hapa tumepata conundrum, unasema, right?
Is it a tie?
Yes, it's a tie. Sasa hapa wapo wawili ambayo ni Muhammad and Khalid.
Ooh. Ooh. Good job. Jamani, mimi nahisi Khalid alipata zile point that last game kwenye slide.
Yeah. The last game ndo imempa
That was amazing, man. That was dope. That was like the whole highlight of eh?
ndo amepambana, amepambana.
Amepambana sana.
Yes.
Congratulations. You're welcome. Haya jamani, tupate mshindi wetu wa leo.
So okay, the first winner jamani, ambaye hata mimi mwenyewe sikutegemea. The first winner is Mariam.
Come on.
Hongera sana jamani, I can't even believe me mwenyewe. She's the winner. She was, first of all, she was trembling with coldness and stuff.
Yeah, she's telling us she's nervous.
Yes, she was nervous, but at the end of the day, kawashinda mpaka wakaka.
Hey, there's no nervousness there.
How do you feel?
I feel so happy.
Kawashinda na pointi 20 jamani. She has 20 points.
Kitu kimoja ambacho hawajui, alichelewa kufika, kulikuwa kuna mvua na kwenye mashindano alichelewa kuingia.
Aya jamani, ndio mseme. Ndio mseme.
So huyu ndio mshindi wetu wa kwanza jamani.
Jamani, naomba tujue zawadi ni gani?
Na kwenye kitengo cha zawadi nimefika mimi hapa.
Tuambie sasa zawadi ni nini?
Tumkaribishe General Manager wa Wet'n'Wild. Karibu. Makofi jamani, makofi, makofi. Makofi yawe mengi, makofi. Ah, wewe manager wewe umepigaje hapo?
Ooh, wewe. Hey, manager.
Tuojie manager wetu chap.
Manager, how are you feeling? First of all, can we please know your name?
My name is James Juma.
All right, and what exactly do you do, here at Wet'n'Wild? Would you please let us know?
I'm James Juma. I'm the general manager here at Kunduchi Wet n Wild Water Park.
That's amazing. Asante sana for having us today. It was amazing. Thank you for letting us use the space, providing us with the different props that we needed. We had an amazing time. Tumekula, tumekunywa free entrance. Thank you so much.
That's very nice of you. Thank you. Karibu.
Aya, asante sana. Sasa mbona kama una jambo fulani?
For us, we sell experiences. So for us, the winning will be in terms of experiential winning. So what you do with the gift is up to you. Unaweza ukaitumia wewe mwenyewe, unaweza ukaiuza ikawa hela, unaweza ukaifanyia, but all the gifts are over 500,000 in total. So for number 3, actually let me say kwanza the packages we have. We have one very good package that we sell here that's called Bomba. So Bomba package gives you entry plus food that you will choose any fast food from our Bongoyo restaurant. Then you get a bottle of soda, you get a bottle of water, you get a tub of ice cream, and you get a box of popcorn, ndio umalize hiyo siku. So now, for the number 3, we will give 4 tickets of Bomba. That is worth 180,000 Tanzanian shillings.
Third winner wapi? Ah. Ah. Wewe ulikaa kinyonge sana tajiri.
Hongera bana. So for those 4 tickets, whatever you do with them, ukitaka lete familia, lete marafiki, ama pia unaweza ukaimonetize. Kutafuta wale wanataka kuja, wakupe hela, hela itakufaa kwingine. Si ndio eh? Lakini asante sana. Karibu. Haya, wa pili, we will give 6 tickets of Bomba.
Ambao ni hao wawili. Right.
Number 2. So 6 tickets, that is worth 270,000. You know, so 276 tickets. So whatever you do with them. Ah, huyu ndio yule jamaa.
Wapo wawili.
Wapo wawili eh?
Kwa hiyo watajua watagawana tatu tatu.
Sawa. So kuwagawanisha tatu tatu nitakuwa nimewaonea. Wacha niwapatie. Yule wa kwanza tulimpa tiketi 4. Sawa. So I'll give you 6 and I'll give you 6 tickets. So you see it's getting better. Sawa? 6, 6 ni 6. Ticket 6, yani voucher 6 za Bomba. Bomba inakuruhusu wewe utaingia, utafanya nini, si lazima uje. Ndio vile nikasema kuna mtu mtaani anataka kuja Wet n Wild. Si anajua tiketi ni shilingi ngapi? 45,000. Ukimuuzia 45,000 sawa. Ukimuuzia 10,000 sawa. Ukitaka pia njoo wewe na watu wa kwenu. So 6 tickets, do what you want to do with them. Sawa? That is worth 270,000 times 2, that is 540,000. Hongereni lakini. Sawa? Hongera bro.
Huu ni wivu, pigeni.
Haya.
Wait, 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 wait. Kabla hamjataja number 1. So guys, msiache kusubscribe FAMBEEL, msiache kufollow Wetnwild, msiache kufollow account za Sabile Bill. Pale utaona kuna following kama 10. Go and follow those account, utaona pale juu zipo pin. Msiache kushare this video na nadhani mmeenjoy the movement huko kurukaruka. Manager naye mwenyewe umeenjoy?
Mimi nimeenjoy sana bana.
Yeah, nadhani mmeenjoy. So msiache kuishare hii. Kwa hawa washindi mnaruhusiwa kushiriki tena. Tutajie namba 1.
Drum rolls. Kwa mshindi wa kwanza,
Ehe.
10 tickets of Bomba worth 450,000 Tanzanian shillings.
Yo, unamwona mshindi wa kwanza reaction yake. Sogea karibu, sogea karibu.
Hey. Congratulations. Unajua hiyo unaweza ukafungua agency yako mwenyewe, useme uko na agency that is selling tickets. Or what do you think you'll do with them? Utazifanyia nini?
I'll sell to people.
Oh, you'll sell to people. You see? But sell 8, come and see them using those tickets na hizo mbili zingine. Ama ili urudi tena kwa muda wako.
Yeah, that's
Ujivinjari peke yako, ujipige picha. Si ndio? Now, the ticket, what does it give you? Each ticket, which is worth 45,000, inakupatia kiingilio. Ukiingia inamaanisha unaweza kufanya michezo yote. We have over 38 slides. You've seen them, eh?
yeah.
We have 9 swimming pools. So umeziona, eh?
Yeah.
Then we have so many other games here and there that we've participated in. Then hiyo hiyo ticket inakupatia chakula cha fast food from our restaurant Bongoyo pale. Fast food can be pizza, can be a burger, can be fried chicken, can be wings. Yani choose. It's your choice.
What if I come with my family?
You will come with your family.
Yeah.
Ah, wewe ndio yule mtu. And then it also gives you a bottle of soda. Unatia kasukari hapo, si ndio? Jua likipiga piga unapewa chupa ya maji. Kabla uondoke umeanza kusweat, neno unachukua ice cream.
Ili usipige story nyingi, usiongeongee, unamaliza na nini? Popcorn. So that's what the ticket gives you. You're happy about that? So how many of them you've gotten?
Yeah, I'm so happy. 10.
10.
Yeah.
So imagine 10. Use them, bring your family, zile zitabaki wauzie. Unajua hapo ndo ujasiriamali unaanza, si ndio?
Yeah.
Hongera sana lakini.
Asante.
Ah, jamani, na mimi kwenye kuhost napata tiketi ngapi?
Ati host pia anataka ticket.
Kwenye host.
Ati host pia anataka ticket host.
Jamani, Alkidi, thank you so much for joining us. Thank you so much for sponsoring us with the tickets. Jamani, mtumie hizo tickets, msipotumia naomba mimi hata mbili. Winners, tuongee vizuri. Thank you so much for having
This is Big Fun.
Having fun.
Okay guys, that was fun na Big Fun imeishia hapo. Don't forget to subscribe and wait for the more challenges coming.